Kasuti kakuingilia kwa ukumbini sika hapo.
Pamoja na najua bwana kizungumza Bosi Stella, kwa hiyo Si unajua
Mbona sauti imepoa sana?
Ah, subiri, subiri, subiri,
tunazungumza kwenye ngazi ya juu. Unajua wanaweza wakafanya jambo na tukaenda kule tukaiwakilisha Bongo kama Bao la Asubuhi.
Show kubwa. Tunafungua Bao la Asubuhi live kutoka katika ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention Center.
Stella hilo aliangalie kwa jicho la tatu.
Nzuri, ana nani Lutengano tayari nishamuona na nani. Ah, sare anayo.
Sare ya kuingilia ukumbini.
Dress code.
89.7.
Ilikuwa tayari.
Ile tayari.
Ulikuwa umechukua Ah, Upete, mtaka Upete airudie hiyo kauli.
Kitambo sana.
Kauli ya Cristiano Ronaldo.
Kwamba alichokiandika baada ya mechi ya jana, wameshinda 3-2, ila baada tu ya mechi akaandika kitu mtandaoni kwake, kwenye mtandao wake wa
Umesema Cristiano Ronaldo
Nimesema ile kauli ya Ronaldo sio sisi tu inayotuchanganya, inamchanganya mpaka Fabrizio Romano anayechati naye.
kijamii.
Haelewi jamaa anazungumzia ligi kuisha, kwa hiyo chapter imeisha, wanaanza chapter mpya, au ule ukurasa wa Umeshaisha.
Anaondoka au anaondoka. El Hilal. Kwa sababu ujue anamaliza mkataba, sijui ushanifahamu.
Al Nassr.
Kwa hiyo anatuchanganya sisi mpaka nao chati nao.
Mpaka Fabrizio ambaye anaweza kamuuliza haelewi kitu.
Kwa sababu Fabrizio ni kama mimi na Lutengano.
Tunavyochati tu.
Ndo Ronaldo
Na yeye ndo anavyochati na Ronaldo.
Anaweza kama mwanangu, kuna deal gani huko? Hebu andika hii.
Sasa kaanzisha yeye sasa vuguvugu. Sio?
Sasa ndio uone kwamba na Fabrizio kachanganyikiwa.
Yaani kwamba Ronaldo kaanzisha tetesi ya usajili. Anayeandika sajili.
Hapo mkisikiliza mnajua mkataba kule unaisha, umeisha. Hapo mtu anaandika hivi. Yaani unakuwa
Hivi kwanza kwamba kwanza Upete.
Sasa Hiyo picha ilitokea mwanzoni mwa msimu huu.
Yaani Mfano Ronaldo sasa hivi hawezi kwenda kwenye hizi ligi zenye ushindani, ila kwenda Brazil, yani inawezekana akawa ameenda labda kutafuta kuendeleza zile historia zake, kwa sababu swala la pesa pale Saudia haliwezi kukoma. Yani hawezi kusema Brazil wana pesa kuliko Saudia. Mimi ninachoamini hivyo.
Sio tu hawawezi kusema, ndio uhalisia. Yani hakuna excuse wala hakuna namna ambayo utasema Brazil wanalipwa pesa nyingi kuliko Saudia. Kwa kipindi kilichokuwepo na miaka mingi ijayo. Brazil ni miongoni mwa mataifa maskini na kama ilivyokuwa nchi nyingi za Latin America.
Afu jana bwana kumbe wamemalizana kupigwa bwana. Al Nassr walipigwa 3-2, wao ndo walipigwa.
Kule ligi imeshaisha.
Walifanyiwa comeback.
Walifanyiwa comeback wakachapwa. Japo Ronaldo alifunga goli la kwanza.
Na alikosa penalti. Ronaldo wa kutenga imekuwa shida. Ujue mambo yamefika pabaya, lakini
Kuna mtu niliona, kuna peji moja niliona imeandika, amesema ukishindwa kuuacha mpira, mpira utakuacha wewe.
Absolute.
Ndio kinachomtokea Ronaldo.
Ila mnasema hivyo wakati Ronaldo ndo top scorer wa ligi.
Top scorer, lakini angalia vitu anavyokosa.
Mabao 25.
Unajua hupaswi kumlinganisha Ronaldo na watu wengine. Unapaswa kumlinganisha Ronaldo na Ronaldo. Na ndio maana msimu wa ndoto wa wachezaji wengi ndio msimu mbaya wa Ronaldo au Messi. Yaani Messi anavyosema da, huu mwaka umeniendea vibaya. Kuna wachezaji ndio msimu wao wa ndoto yani kwamba
Yaani mwaka umeniendea vibaya afu ana goli 30.
Sijui ushanifahamu. Kwa mfano mwaka 2021, mwaka 2019, 21, 19, wakati Luka Modric anatoa tuzo ya Ballon d'Or, si ndio? Messi kwenye ule msimu alifunga magoli 38. Jumla alihusika kwenye magoli 59 kwenye mechi 48 tu. Sijui unanielewa. Lakini ndio inatajwa kama miongoni mwa misimu mibovu ya Leo Messi. Ila ingekuwa mtu mwingine kafanya hivyo, nini ambacho dunia ingekuwa inazungumza?
Ballon d'Or hiyo.
Ukimcompare Ronaldo na Ronaldo tunayemjua, basi utaona kwamba kuna sehemu ambayo ameshuka sana, na hauwezi ukapinga kwa sababu ni umri, miaka 40 sasa hivi, sio mchezaji ambaye unaweza ukamzungumza kiwepesi. Ukizungumza records ambazo ameziweka, he's immaculate, one of the notable players ambao
Anaitwa Ivory Coast. Japokuwa ile Ivory Coast wanakuambia project yao ni kama, yani ni kama mfano mtoto alitakiwa kuzaliwa miezi labda 9, alafu akamuaisha kumtoa labda kutokana na matatizo ambayo yapo mbele.
Premature.
Ndo wao walichokikuta. Wale jamaa, Emerse Faé yule kocha wa Ivory Coast ambaye aliingia katikati. Yule ilitakiwa kuwa kocha anakuja kuwa mbele. Yaani mbele yao ndo alikuwa anamtazama anakuja kuwa kocha mkuu. Lakini baada ya kuondoka kwa kocha kwenye timu ipo kwenye mashindano, mtu ambaye alikuwa karibu sana na timu Ni yeye, kwa sababu timu za vijana zote jamaa anazifundisha. Project yake yule jamaa imefanyika ndani, wakamtoa wakampeleka Spain, akaenda akajifunza mpira, amekuwa msaidizi wa makocha, ameenda kufunza kozi mbalimbali, wamekuja kumchukua. Ndio maana ilikuwa rahisi kwa timu yao ile kuperform kwenye ile AFCON, kwa sababu kocha ambaye walikuwepo naye ilikuwa ni project kwa ajili ya kuja kuiendesha timu ya taifa. Hata ukiangalia hizi timu sisi sasa hivi Afrika, angalia timu nyingi ambazo sisi tulikuwa tunazifunga zamani, alafu ziite hizo timu ucheze nazo sasa hivi, utakimbia vita.
Na, no, yes.
Yaani utakimbia.
Wenzetu Mipango huwa inakuwa endelevu na unaiona ile kuna vitu vinafanyika.
Na hata AFCON ya vijana sasa hivi watu hawajafuatilia. Yaani hapa ndo ambapo sisi tunapokuja kujichanganyaga. Umeona AFCON ya sasa hivi iliyofanyika?
We, balaa.
Watu hawajaifuatilia hii AFCON. Lakini ukija kuangalia hii AFCON baada ya miaka miwili utakuja kusikia fulani alikuwepo kwenye AFCON iliyopita ya vijana.
Si kama ambavyo watu hapa nchini wao hawataki kutambua kama Pape.